Amma ba'du, fa inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول: لماذا دعواتنا لا تستجاب؟ Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia kwa nini dua zetu hazipokelewi? Ayuha almuslim, i'lam anna ad-du'a ibada. Lazima uelewe ya kwamba hakika ya dua ni ibada, miongoni mwa ibada zilizo kubwa kabisa. Haistahiki kupewa yoyote na kutendewa ibada hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Nu'man ibn Bashir, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, hadithi inayopatikana katika sahihu ya Abi Daud, hadithi nambari 1479, mjaladi wa pili ukurasa 109, katika sahihu Tirmidhi hadithi nambari 3244, mjaladi wa 5 ukurasa 349, hadithi katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3873, mjaladi wa pili ukurasa 341, katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mjaladi wa 4 ukurasa 267, hadithi iliyopitishwa na Bukhari wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 3409, anasema Bwana Mtume Muhammad, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada, ni ibada kubwa, ni ibada tosha kabisa. Imma hadithi inayosema ad-du'a mukhu al-ibada, dua ni ubongo wa ibada, mabingwa wa hadithi wanaitia dosari, si hadithi sahihi. Dua ni ubongo wa ibada. Hadithi iliyo sahihi ni hii ambayo wapokezi mmepata kuwasikia inayosema dua ni ibada. Allah Jalla fi ula anathibitisha katika suratu Ghafir ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa dua ni ibada. Pamoja na dua kuwa ibada, ad-du'a amrun min Allah jalla fi ula, dua ni amri katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuamrisha tumuombe na ametuahidi atatuitika. Katika suratu Ghafir anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, ud'uni, niombeni kwa wote, amri kutoka kwake. Ikiwa mtamuomba mtatimiza amri yake, basi anahidi astajib lakum, nami nitaitika dua yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale waliotakabbar, waliojitosheleza, hawana mpango wa kuitimiza ibada hii, ibada yangu mimi, hakika wataingia katika jahannam hali ya kuwa wamedhalilika. Ukiacha dua itakuwa sababu ya wewe kupelekwa jahannam kwa mujibu wa aya hii. Na kwa nini hakusema innal ladhina yastakbiruna an duai, hakika wale waliotakabbar, waliojitosheleza kutokana na dua yangu?
Kwa sababu mwanzo wa aya anasema niombeni nami nitakupeni. Hakika wale wanaojitakabarisha kutokana na dua yangu, ilitakiwa iwe ije hivyo, lakini haikuja dua yangu, imekuja hakika wale wanaojitakabirisha kutokana na ibada yangu. Dalilun dalun ala anna duaa huwa alibada, dalili tosha kabisa ya kuwa dua ni ibada. Na yoyote ambaye analeta kibri ya kwamba hana mpango kumwomba Allah, aelewe ya kwamba Allah atamtia katika jahannam siku hiyo hali ya kuwa amedhalilika. Ndugu Waislamu, aya za Qur'ani zote zenye suali ndani yake zilizoelekezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, majibu anatoa Mwenyezi Mungu kwa kumfundisha mtume wake Muhammad. Qur'ani nzima juzuu 30 sura 114 isipokuwa aya moja tu. Wayasalunaka anil jibali, na watakuuliza kuhusiana na majabali, faqul, sema ewe Muhammad. Anapewa jibu aseme. Wayasalunaka anil mahidi, watakuuliza kuhusiana na wanawake wanapokuwa katika hedhi, faqul huwa adha, waambie ni madhara kukutana nao, sema ni madhara kukutana nao. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, watakuuliza kuhusiana na kiyama itakuwa lini. Qul, sema innama ilmuha inda rabbi, ilmu yake ipo kwa Mola wangu. Wayasalunaka, na watakuuliza, anaambiwa sema. Wakikuuliza sema, isipokuwa aya moja tu ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakuwa tayari yoyote akae katikati ya yeye na mja wake. Aya ya dua. Sikiliza katika Suratul Baqara anasemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi. Neno la qul halimo katika aya hii. Hakusema waambie, kamtoa mtume kamweka pembeni. Anataka kuwasiliana na mja wake moja kwa moja, hahitaji wasita wala refa wa katikati. Anataka live uchukue namba zake za simu na umpigie mwenyewe Allah jalla fi ula. Imekuja katika tafsiri ya Ibn Kathir, masahaba walimuuliza mtume, wanamwambia aqaribun rabbuna fanunajia am ba'idun fanunadia, ewe mtume, Mola wetu yupo karibu sana nasi ili tuweze kumnongoneza, au yuko mbali sana tupandishe sauti katika kumwomba. Aya ikashuka, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, mimi nipo karibu kabisa na wao. Hakumwambia mtume waambie kwamba yupo karibu. Neno la mtume hapa limewekwa pembeni, moja kwa moja kajibu mwenyewe. Ndiyo aya yenye suali iliyoelekezwa kwa mtume, jibu katoa mwenyewe, hakumpa mtume wake ajibu. Ni aya ya dua. Fa inni qarib, hakika yangu mimi niko karibu zaidi kabisa na waja wangu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitika dua ya yule ananiomba pindi anaponiomba. Kisha akasema falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun, ili nitike dua zao. Falyastajibu li, waitike wito wangu, watimize amri zangu, wafuate amri zangu na wakatazike na makatazo yangu. Waliyuminu bi, na waniamini ili wapate kuongoka. Imekuja katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema kwa kinywa kipana, abdi, ewe mja wangu, anta turidu wa ana uridu, Bila ya shaka wewe unataka mengi kutoka kwangu, nami yapo ninayotaka kutoka kwako. Fa in sallamta li ma uridu, utakaponitimizia yale ninayoyataka, kafaituka fima turidu, mimi ninakutosha katika kukutatulia yale unayoyataka. Wa in lam tusallim li fima uridu, ikiwa hauko tayari kunitimizia yale niliyoyataka, atabtuka fima turidu, nitakupa tabu na shida juu ya yale unayoyataka. Wala yakunu illa ma uridu, na elewa wazi ya kwamba haiwi na haipatikani isipokuwa kile ninachokitaka mimi. Ndugu Waislamu, hakuna wasita baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, bali zimekuja katika athari zingine. Mja mwema mu'min anapomwomba Mola wake, Mwenyezi Mungu huambia malaika kaeni pembeni, Jibril kaa pembeni, kwani hakika yangu nataka nisikie maneno mazito anayotumia mja wangu katika kunibembeleza. Na hii ndio moja katika sababu za kucheleweshewa kwa dua zetu. Anapenda kusikia namna unavyonungunika, namna unavyomtukuza, namna unavyomwita wewe ndio Bwana wa mabwana. Ima asiyekuwa mu'min, aliye munafiki au kafiri, ni kitendo cha kumwambia malaika tumtimizieni anayotaka, mimi nishampa, sitaki kusikia sauti yake. Ndugu Waislamu, shurutu qubuli duai, sharti za kukubalika kwa dua. Wanawazuoni wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, wametuelezea katika vitabu vyao sharti za kukubalika kwa dua ni sharti kama 7 na kuendelea, na katika vitabu vingine utavikuta ni masharti 5. Ama sharti ya kwanza kabisa, ili dua yako ipokelewe lazima utimize masharti hayo. Al-awwal, al-ikhlasu lillahi fi dua, kufanya ikhlasi ya hali ya juu katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takasa nafsi yako pale ambapo umeazimia kumwomba Allah Jalla fi ulah. Katika suratu Ghafir anasema fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, kwa moyo uliotakasika. Akasema tena katika sura hiyo hiyo fad'uhu mukhlisina lahu ddin walau kariha al-kafirun, mwombeni Mola wenu kwa ikhlas, kwa moyo uliotakasika. Hii ni sharti ya kwanza. Ama ashartu thani adamu al-istijal, kutokuwa na pupa ya kujibiwa haraka. Mwanadamu anapupa sana. Inna haulai yuhibbuna al-ajila, hakika hawa wanadamu wanapenda siku zote haraka haraka. Aya nyingi ndani ya Qur'ani inaonyesha kwamba mwanadamu anapenda haraka, kheri zimfikie kwa haraka. Sasa unapoomba usimpangie Allah, usitake akuitike kama unavyotaka wewe. Ukiwa na haraka ukategemea utapokelewa dua yako leo kesho, hili ni moja katika makosa ya kuwa na pupa na haraka. Lianna alistijala muhbitu dua, kwa sababu haraka hufuta dua yenyewe, huharibu dua yenyewe. Walaqad thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fima rawahu al-Bukhari biraqam 6340 المجلد 11 الصفحة 140، وفي صحيح مسلم المجلد الرابع الصفحة 2096. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayokataza kutokuwa na haraka, kutokuwa na pupa. Hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari Hadithi nambari 6340, mjalada wa 11, ukurasa 140. Hadithi katika Sahihi Muslim mjaladi wa 4 ukurasa 2096. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yustajabu li ahadikum ma lam yastajil, mmoja wenu dua zake hupokelewa haraka na Mwenyezi Mungu ikiwa hatofanya pupa. Angalia moja katika masharti. Qila ya Rasulullah, masahaba akamuuliza Mtume, famal istijal, hii pupa ni kitu gani ewe Mtume? Akawaambia, atakaposema yaqulu da'autu da'autu falam ara yustajab li, mja atakapofika hatua akasema wallahi naomba sana, naomba sana, basi tu, yani kama kuomba, yani kila siku lazima niombe, lakini sipokelewe dua yangu. Tayari umeshatia dosari ombi lako. Tayari Mtume anasema umeshakuwa na pupa, pupa ambayo inaharibu dua. Nimeomba na kuomba lakini sipewi. Naam, mwanadamu wakati mwingine ni dhaifu, imani inaingia dosari kama hiyo, lakini kuwa makini ewe Muislam. Kisha Mtume akasema fayastahsiru dua, fayastahsiru inda dhalika wa yada'u dua. Anafika hatua huingiwa, hukatika na tamaa na kuacha kuomba dua, anasema nishaomba sana bwana. Hii ni sharti ya pili katika sharti za kukubaliwa kwa dua, kutokuwa na pupa. Ashartu thalith adduau bilkhairi, iwe dua ili dua ipokelewe iwe dua ya kheri. Ikiwa dua ya kumwombea muislamu mwenzio kwa roho yako mbaya tu na kwa husda zako tu kwamba Mwenyezi Mungu amfanye hivi na hivi, elewa ya kwamba dua hiyo haiwezi kupokelewa kwa sababu Allah ni mwadilifu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo hiyo, yustajabu li ahadikum ma lam yad'u biithmin, mmoja wenu dua zake hupokelewa ikiwa hatoomba kitu cha dhambi, ikiwa hatoomba kitu cha shari. Allah hapa dua yake hawezi kupokea kwa sababu anataka kumwangamiza mwenzie kwa dua yake. Na ingekuwa dua za maangamizi hayo zinapokelewa na Mwenyezi Mungu bila wasiwasi, basi pengine sasa hivi kuna watu tusingeishi katika ulimwengu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu katika hayo. Ashartu rabi, imma sharti la nne, hudhuru alqalbi halu dua, moyo uwe hadhiri pale unapoomba dua. Imethibiti katika vitabu vya tarikh, Nabiyullahi Isa alayhi salam, moja katika masiku alimkuta mfasi wake ananyanyua mikono mbinguni, anasema ewe Mungu, kumbuka ya kwamba mimi ni miongoni mwa waliokuamini na kumkubali Isa nabii wako. Wangapi wanampinga Isa? Mimi nimemkubali Isa. Basi kwa imani hiyo nihurumie, nipe hiki na hiki na hiki. Lakini Isa akaja akamwambia, ya hadha, ewe mwenye kuomba dua hiyo usijidanganye, moyo wako hauko kamili kwa Mungu. Nusu unawaza mbuzi wako shamba na nusu unaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Isa ni mtume aligundua. Sasa mimi na wewe tunapoomba dua mwili haukuwa hadhir 100%. Hii ni moja katika sababu usimtafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Moyo lazima uwe hadhir, usifikirie lolote, ujue kwamba umesimama mbele ya mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Anasema Mtume Muhammad katika kuthibitisha hilo, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi, hadithi nambari 3479, mjaladi wa 5, kurasa 485. Hadithi inapatikana katika Sahihi ya Al-Hakim, mjaladi wa kwanza, ukurasa 1493. Hadithi iliyopitishwa na Al-Imamu Al-Albani katika Sahihu Al-Jami' ukurasa 240, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allaha ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataitika dua zetu, hali ya kuwa mna yakini ya kwamba Mungu ataitika ombi langu. Kwa hiyo unaomba huku unajua kabisa huu ni wa kwangu, mimi ni katika watu wake wa tauhid, mimi nampokesha, mimi simshirikishi. Kwa hilo una haki ya kutamba na kuomba huko ukiwa huna wasiwasi, asilimia chini ya 100, unajua ombi lako litaitika. Kisha Mtume akasema, wa'lamu, na eleweni ya kwamba anna Allaha la yastajibu duaa min qalbin ghafilin lahin, Mwenyezi Mungu hapokei dua ya mtu ambaye pale anapoomba moyo wake hauko hadhiri, umeghafilika. Au baadhi ya watu anaweza akatenda dhambi na mtu akamwambia mtake Mwenyezi Mungu msamaha, umefanya jambo zito, basi atasema astaghfirullah, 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 alhamdulillah. Anaamini kwa tukio hilo, kwa tendo hilo Mungu ameshamsamehe. La, haukuwa serious katika astaghfirullah lile, umetamka kwa mdomo tu, dhambi iko pale pale. Kwa hiyo Mtume anasema Mwenyezi Mungu haitiki dua ya mtu ambaye moyo wake hauko hadhiri, umeghafilika. Hii ni sharti la nne miongoni mwa masharti ya kukubalika kwa dua, ndugu Waislamu. Ama sharti la tano, itabatul maakal. Allahu akbar! Ili dua zako zipokelewe, kila kinachopita kinywani hakikisha ni cha halali. Na hapa sasa, wa hadhihi wallahi hiya akbaru alhawajiz allati hajazat da'awatina an alistijaba, kizingiti kikubwa kuliko vizingiti vyote, kikwazo kikubwa kuliko vikwazo vyote vinavyokwaza dua zetu ni hili, ndugu Waislamu. Suila ahadu ulamai lummati ma alfarqu bainana wa baina sahabati rasulillah, mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu waliulizwa ni ipi tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume. Katika suratu Al-Fath anasema Mwenyezi Mungu, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu tayari ameshawaridhia wale Waislamu waliokubai chini ya mti. Katika Tauba aya 100 anasema sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Masahaba wa Makka na Madina Mwenyezi Mungu amewaridhia, walibashiriwa kwenda peponi kabla hawakufa. Watu walisalimiwa na Mwenyezi Mungu. Khadija alishuka Jibril na kumwambia Mtume, Mwenyezi Mungu anakusalimia na anakwambia fikisha salamu za Mwenyezi Mungu kwa mja wake Khadija. Abu Bakar Siddiq alisalimiwa na Mwenyezi Mungu, salam kutoka kwa Allah kwa mja wake. Kipi kilichowapelekea? Ni ipi siri ya mafanikio yao? Mwana wa chuoni yule akasema, alfarqu bainana wa bainahum shibra, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba ni hatua moja tu, ni hii tu, tumezidiana urefu huu tu. Akaambiwa tuweke wazi, hatujaelewa hii. Nini alijibu ndugu Muislamu? Na ipi tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba? Na kwa nini tunashindwa kuwa kama wao wakati wao ni wanadamu kama sisi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ndugu Waislamu, ninawahusia tena na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku tukufu kama hii na mwezi mtukufu kama huu, mimi pamoja na nyinyi atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Mwana wa chuoni yule, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba ni shibri moja. Shibri moja kivipi? Amechukua kidole gumba na akaweka kifuani kama mnavyonishuhudia. Dole gumba limekaa kifuani, vidole vinne vilivyobaki vimekaa tumboni. Akasema hum, wao Waliotajwa ndani ya Qur'ani, kanu ya'maluna lihuna, kanu yamlauna huna imanan wa ikhlasan wa yaqinan wa qur'anan. Walikuwa siku zote wanaishi wanafaiti ili mradi tu wajaze humu imani, ikhlasi, yaqini, Qur'ani. Sisi asilimia 99.9 tunafikiria kujaza humu. Hiyo ndio tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume. Na ndio maana katika hadithi iliyo sahihi, hadithi iliyopitishwa na al-Imam al-Albani, Mtume anasema moja katika alama za kiyama, la yubalu al-mar'u fima akhadha wa akala min alhalali au min alharami. Zitafika zama mtu atakuwa anakula hatojali alichokula cha haramu au cha halali. Kutapeli ndio kunapelekea dua zako zinakwama, kudhulumu ndio kunapelekea dua zako zinakwama. Masahaba walikuwa tayari walale na njaa, lakini wasimdhulumu mtu. Mara mia nenda kwa Muislamu mwenzio umwambie nimekwama, unipe futari, ukawa kweli umekwama, kuliko ukamtapeli. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu kwa njia ya utapeli. Tunafikiria kujaza tumbo tu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na sahaba mmoja akamwambia, nielekeze nifanye nini ili dua zangu zipokelewe. Wallahi alimpa neno moja katika mistari miwili inayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Unajua alimwambia nini? Atib mat'amaka takun mustajaba dua, hakikisha unachokula kiwe cha halali, basi dua zako zitapenya bila ya wasiwasi yoyote. Tokea Ramadhani imeingia mpaka hapa tulipo, futari ngapi ya halali ya haramu na halali uliyokula? Au daku ngapi ya halali au ya haramu uliyokula? Sasa njoo katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Muslim, hadithi nambari 10,015, mjaladi wa pili, ukurasa 703, hadithi iliyo maarufu iliyo ndefu kabisa. Mtume alimtaja mtu yutilu safar, aliyosafiri muda mrefu, msafiri kwa muda mrefu, ash'athun, nywele zake ni timu timu, hakuchana nywele, aghbarun, kapigwa na mavumbi, kachoka kutokana na urefu wa safari yake. Huyo yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono mbinguni, anasema ya Rab, ya Rab, ewe Mola, ewe Mola. Na imethibiti hadithi kwa Mtume inayosema mja akinyanyua mikono, Mwenyezi Mungu anamstahi mja wake kurudisha mikono yake tupu. Allahu akbar, hamna mkarimu kama Allah. Ni sisi tu ndio tuliotia dosari dua zetu zikashindwa kupokelewa. Huyu anaomba anasema ya Rab, ya Rab. Angalia Mtume anasemaje? Wa mat'amuhu haramun, chakula anachokula ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji anachokunywa ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, mavazi mpaka aliyovaa ni ya haramu. Wa ghudhiya bil harami, na amelelewa kwa haramu. Fa anna yustajaba lah, vipi dua yake mtu kama huyo ipokelewe? Hesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Je, shati uliovaa ni ya halali? Viatu ulivyovaa ni vya halali? Jichunguze ndugu Muislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Na tuelewe ya kwamba Mtume anasema fa idha raaita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal aisha aishu al-akhirah. Allahu akbar. Utakapoona fahari ya kidunia, utakapoona dunia imekunjuka kwa baadhi ya watu, dunia inakuwa tamu na nzuri, basi elekea kwa Mungu useme ya Rabbi, ima kweli maisha bora ni maisha ya akhira. Lala na njaa hapa ili ushibe akhira katika pepo ya Firdaus. Hii ndugu Waislamu, ndio wengi tunakwama hapa, tunachokula vinakuwa ni vya haramu, vyenye shubha ndani yake, na ndio maana dua zetu zinakwama. Na hii inanikumbusha Wakati nasoma na wanafunzi wenzangu, tukajaribu kutunga shairi la Kiarabu na la Kiswahili katika kulitia uzito umuhimu wa kula. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa hussa fihi husnan wa khusira fihi nazi wajtama'a fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mandazi lakana fihi mumtazi. Hii ndio inatupeleka Waislamu pahala pabaya, na mpaka Waislamu sasa hivi tunagombana kwa vitu vidogo. Wewe angalia vurugu. Mtu leo akionekana amesema kwamba kumsomea maiti Qur'ani haikuthibiti, itakuwa ugomvi kana kwamba amevunja msingi mkubwa katika Uislamu. Kumbe tatizo huyo anachokoza riziki za watu. Hiyo ndio tatizo iliyopo ndugu Waislamu. Kuna watu wanatia dosari Uislamu katika masala makubwa kabisa. Kuna watu wanakataa Muhammad ibn Abdullah si mtume wa mwisho, na hakuna tuliyemwona anamshughulikia. Kuna watu wanasema Qur'ani hii haikukamilika na Abu Bakar Siddiq ni mal'un na Umar ni mal'un. Tumekaa hatupambani nao. Atakayesema kuwa kula mpunga viwanjani haifai, huyo anapigwa vita. Tatizo ni kupiga vita mpunga, na Waislamu wa zama hizi tumekuwa watu wa mpunga, na shughuli yoyote bila mpunga haifanyiki. Na kama mnaamini ifanyike siku moja na mpunga usiwepo, kama mwakani kuna shughuli itaendelea. Na hii ndio iliyopelekea tu tunachokula hatujali cha haramu au cha halali, mpaka dua zetu hazipokelewi. Matokeo tunamtia Allah dosari kwamba anapendelea, wala hapendelei. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu yoyote. Ndugu Waislamu, hizi ndizo miongoni mwa masharti ya kupokelewa kwa dua zetu. Ima sharti la nne, ndugu Muislam, ikiwa unaishi katika mazingira alafu hukuwahi hata siku moja kunyanyua ulimi wako ukamwambia ndugu yako, jirani yako, Muislamu wenzako, ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu, na kuona unavyokwenda we siku hizi hauendi vizuri. Wallahi tunaogopana sisi kwa sisi. Wallahi mtu anamwogopa mwenzie na lawama za binadamu, na yuko tayari kuacha maovu yanaenea mbele ya hadhara ya macho yake. Sasa moja katika vitu vinavyokwamisha dua zetu, kutoamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hii sio jukumu la mashekhe au makhatibu katika mimbar za Ijumaa, ni jukumu la kila Muislam, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, miongoni mwenu atakayeona jambo baya aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', akishindwa kuondoa kwa mkono, fabilisanihi, aseme kwa ulimi. Fa in lam yastati', kama ameshindwa kusema kwa ulimi, ndio muoga amekuwa, fabiqalbihi, achukie kwa moyo ya kwamba kinachotendeka mimi sikifurahii, kwani jambo hili linamkera Allah jalla fi ula. Maovu yanatendeka, miziki jirani inapigwa na roho haistuki, moyo hauchukii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unategemea dua zako zitapokelewa? Njoo sasa katika hadithi iliyo sahihi, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi, hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani, anasema Mtume Muhammad, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'rufi, kama hamkuacha kuamrishana mema, hamkuwa wenye kuamrishana mema, wala tanhaunna anil munkari, na hamkuwa wenye kukatazana mabaya, au la yushikunna Allahu an yab'atha alaykum adhaban minhu, kama hamkuamrishana mema na kukatazana mabaya, kuna hati hati Mwenyezi Mungu kuwateremshia adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu fala yastajiba lakum, kisha mkawa mnamwomba na dua zenu asipokee. Kwa hiyo ikiwa humkatazi mtu na humamrishi mtu, na sio lazima uwe umesoma, uwe una aya 50 hadithi 40 kichwani. Sasa hivi halali ziko wazi na haramu ziko wazi. Kama ulimi wako haukuutumia kuamrisha mema na kukataza mabaya, pindi utakapoutumia kuomba dua, kuna uwezekano mkubwa dua yako isipokelewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba wewe huwa hukatazi mema, hukatazi mabaya na kuamrisha mema.
Imma sharti la saba, aliltizamu biawamirillah, kufata amri za Mwenyezi Mungu kutakupelekea wewe na yeye kukutimizia ya kwako, kama alivyosema katika aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, nitaitika dua ya yule anayoniomba pale anaponiomba, falyastajibu li, kwanza wao waitike wito wangu, waliyuminu bi, na waniamini, hapo na mimi nitawatimizia. Kwa hiyo kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Utamkuta mtu haswali, utamkuta mtu anamaasi Allah, anazini, madhambi yake bado hajatubia, alafu anataka akimwomba Mungu jambo ampe dakika mbili. Mwenyezi Mungu hakuwa babu yako bwana, anahitaji kubembelezwa. Huyo babu mwenyewe ukimkera hawezi kukupa unachotaka mpaka umwombe msamaha. Ndugu Waislamu, ama sharti la nane la kupokelewa kwa dua zetu, kuwa wacha Mungu. Aya ya Qur'ani imekuja, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anapokea ibada na dua za watu waliokuwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, nikitoka hapo sasa na kuleta katika adabu dua, adabu za dua. Ukitimiza hayo sasa, fuatilia na fuatisha adabu za dua. Dua zina adabu zake. Adabu ya kwanza kabisa ya dua, an yabdaa bihamdillahi wathanai alayhi wassalati ala rasulihi. Unapoomba na kabla hujaomba useme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alafu omba ya kwako. Mtukuze Allah, mpe sifa kemkem, msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wallahi alazim, ibada hii ya kumswalia Mtume imetoweka kwa Waislamu wa zama hizi, mpaka wanaodai kwamba watu wa sunna hawamsalii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na insha Allah Mwenyezi Mungu aniwezeshe juu ya mimbari hii, kama kuna uhai nitakuja kuzungumzia umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika kitabu la sunna. Hadithi aliyopokea al-Imamu al-Albani, ukimswalia siku ya Ijumaa hurudishiwa roho na anakusikia live. Hakuna mgogoro katika hilo, na ulama ahlus sunna wal jamaa mabingwa wa hadithi wanakubali hadithi hizo. Ni kithirisheni sana kuniswalia siku ya Ijumaa, hakika sala zenu zinanifikia. Wangapi leo waliomswalia Bwana Mtume hata mara 10? Allahu akbar. Hata ukiwa katika gari yako huku unaendesha, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Anakusikia Bwana Mtume, jina lako anapelekewa Bwana Mtume fulani bin fulani kutoka Mikoroshini, amekusalia katika umati wako. Sasa ndugu Waislam, hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, hadithi nambari 3476, mjaladi wa 5, ukurasa 482. Hadithi imepokelewa na al-Imam An-Nasa'i, hadithi nambari 10284, mjaladi wa 3, ukurasa 44. Katazame katika Sahihul Jami' ya Albani ukurasa 3988. Bwana Mtume siku moja alimkuta mtu anasali msikitini, baada ya kutoa salamu moja kwa moja akasema Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, ewe Mola nisamehe makosa yangu, ewe Mola nirehemu. Mtume akamwambia ya hadha ajilta, ewe kijana umefanya haraka kuomba dua. Kabla hujaomba dua, idha sallaita faq'ud, utakaposwali kaa kwanza, fahmudillaha, mtukuze Mwenyezi Mungu na umsifu na umshukuru, bima huwa ahluhu, kwa sifa ambazo ni za kwake, wasalli alayya, kisha uniswalie mimi. Baada ya hapo ndo uombe. Na akamkuta mswaliji mmoja amemaliza kuswali akastaghfir na akavuta adhkari zilizothibiti, kisha akasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mtume akamwambia ya hadha ud'u, ewe mswaliji omba sasa hivi, tujab da'watuka, dua yako sasa hivi itapokelewa. Ni hadithi kama nilivyotangulia kusema al-Imam Tirmidhi na An-Nasa'i na Al-Albani wameikubali. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa adabu za dua.
Ukianza namna hiyo dua yako rahisi kupokelewa. Ima adabu ya pili katika adabu za dua, an yuhsina dhanna bi rabbih, unapomwomba Mungu umwekee dhana nzuri kwamba hili limepita, mimi ni katika ummati Muhammad bwana, mimi nimekubali la ilaha illallah, najua kwa Mungu hakuna zito, atanipa tu. Ukiweka weka shaka, sijui itakuwaje hili bwana, hilo zito, sijui mimi nitajaribu zali tu, mtihani unakuwa huo. Kwa Mungu hakuna kujaribu zali, ndugu Muislam. Mtume anasema katika hadithi, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali yako mna yakini ataitika dua zenu. Na katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema, ana inda dhanni abdi, mimi nitakuwa pale ambapo mja wangu ataniweka. Akinidhania vizuri nitakuwa mzuri kwake, akinidhania vibaya nitakuwa mbaya kwake. Siku zote mdhanie Mungu vizuri kwamba ni Rahim, ni Karim, pamoja na madhambi yangu nilionayo, lakini atanisitiri tu, atakusitiri kweli. Lakini ukisema mzigo uliokuwa nao mwaka huu lazima niumbue, na atakuumbua kweli. Ima adabu ya tatu ya dua, an ya'tarifa bidhambi, ukubali makosa yako, kwamba Mwenyezi Mungu mimi ni dhalim na kukosea usiku na mchana, mengi nimekufanyia, lakini ukinisusa wewe nitakwenda kwa nani mimi? Allahu Akbar. Mmoja katika wacha Mungu wa zama zilizopita aliamka usiku wa manane, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, astahi an as'alaka wa ana ana, naona aibu sana kukuomba wakati mimi ndio mimi najijua makosa ninayokufanyia, lakini kaifa la as'aluka wa anta anta, kwa nini nisikuombe wakati wewe ndio wewe mwenye sifa zote nzuri, mwepesi wa kusamehe? Ikiwa Firauni aliyokuvua cheo chako cha uungu akasema yeye ni Mungu mkuu, ulipomtuma Musa na Harun uliwaambia nendeni mkampe maneno laini, itakuwaje mimi ambaye kila siku nakutukuza katika sijda nakwambia subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, basi nipe nilichokuomba. Allahu Akbar. Dua kama hizi ndizo zinatikisa mbingu. Tumia maneno mazito ili Allah aweze kufurahi juu ya maneno unayotumia. Kijana wa Kiislamu, mbona unapotongozwa unatumia maneno mazuri? Na kufa kwa ajili yako. Jana usiku nilikuota nikunywa kikombe cha maji na kuona kama sio uongo huo. Mtu mzima umeona kikombe cha maji, na Allah anahitaji maneno mazuri zaidi ya hayo. Anahitaji maneno mazuri zaidi ya hayo. Wewe ndio wewe, mimi ni mtumwa wako, umeniumba kwa mkono wako. Kumbuka nimeweka uso wangu mtukufu, uso huu unaheshimiwa, nimekuwekea chini na kusujudia wewe, nipe hili na hili. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kupokea dua yako. Sasa ndugu Waislam, Nabii Yunus alayhi salam alimkosea Mola wake pindi alipotumwa katika kijiji kwenda kufikisha dawa, akawakuta watu wake ni wagumu, wakawa wanamkufuru Allah na kumuasi mtume wake. Alirudi katika kijiji pasina ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Hasira ikamtawala kama binadamu, lakini Mwenyezi Mungu akamwadhibu na akamtia katika tumbo la samaki. Samaki yule kaja kumezwa na chewa aliyo mkubwa, akawa anaishi ndani ya matumbo mawili ya samaki. Kipi kilichomwokoa Yunus? Ni kukubali makosa yake. Kwa hiyo ili dua yako ipokelewe, kwa kuwa wewe na mimi sote kuanzia miguuni mpaka kichwani tuna madhambi matupu, basi huna budi ya kuanza kutanguliza kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu juu ya makosa unayomfanyia. Angalia katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kumkumbuka Yunus ewe Muhammad aliporudi katika kijiji hali ya kuwa ana hasira, adhabu niliyompa hakutegemea kama nitampa adhabu hiyo. Alipojikuta Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki, kama walivyosema wanawazuoni wa tafsir katika Suratul Anbiya, karejee tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, karejee tafsiri ya Ibn Kathir. Alijua ameshakufa, akatikisa kidole, akaona kumbe niko hai, akaona hakuna solution, hakuna pa kuelekea hapa, ni lazima kumtukuza Allah peke yake. Akamwambia ya Rab, Akajitahidi kujikunja katika tumbo la samaki mpaka akatafuta kusujudu ndani ya tumbo la samaki, anatafuta chansi. Akamwambia, kumbuka, tokea umeumba dunia mpaka hivi leo hakuna mja aliyewahi kukusujudia ndani ya sehemu ambaye nimekusujudia mimi. Fanada fi dhulumat, akawa anamnadi Mwenyezi Mungu ndani ya kiza kinene. Sauti imepasua mbinguni kote, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, malaika wanamtafuta. Hii dua inatoka msikiti gani? Wamepewa ruhusa wamsake huyu mtu. Ulimwengu mzima wameshindwa kumwona, majumbani, popote pale hawezi kuonekana, iko ndani ya bahari, ndani ya tumbo la samaki. Anayejua ni mmoja tu. Ya Rab, huyu anakuomba kwa maneno mazito. Ni nani huyu mja wako? Anasema huyu ni Yunus, nimempa adhabu. Lakini alikuwa anamnadi Mwenyezi Mungu ndani ya kiza. Alikuwa anasemaje? Alla ilaha illa ant, hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa peke yako. Subhanak, umetakasika wewe, huna kasoro, huna aibu. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ndio dhalim, mimi ndio dhalim, nimedhulumu nafsi yangu, adhabu ulionipa hujanionea, mimi ndio nimefanya madhambi. Lakini baada ya kuomba dua hiyo, angalia Mwenyezi Mungu ameitika dua yake. Fastajabna la, tukaitika dua yake, na si kuitika tu, wanajainahu minal gham, tukamtoa katika matatizo makubwa. Al-gham ni stage ya mwisho kabisa kwa matatizo, tumemtoa katika matatizo kama hayo. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tutakavyookoa Waislamu. Maulama wakasema Muislamu yoyote mwenye matatizo hata yawe makubwa kiasi gani, akiomba dua ya Yunus kwa dhati, Mungu atamtatulia matatizo yake. Ndugu Waislamu, ukitaka Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, taka msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kupewa watoto, tanguliza msamaha. Hayo yamekuja katika suratu Nuh alipowaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikaambia watu wangu takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hakika yake ni mwenye kupokea tauba za waja wake. Alafu baada ya kutoka msamaha, kipi kinachokuja? Yursili samaa alaikum midarara, atakushushieni mvua kutoka mbinguni. Wayaj'al lakum anharan wayaj'al lakum wayumdidkum biamwalin wa banin, atakupeni mali kwa wingi na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakupeni neema zote za kidunia kwa sharti kwanza mtakeni msamaha. Inawezekana Mwenyezi Mungu ameshakuandikia riziki, kutokana na dhambi unayofanya inakwamisha riziki yako. Taka msamaha kwa Mola wako ili awe mwepesi wa kukubali dua zako. Ndugu Waislamu, adabu ya dua ya nne, an ya'zima fil mas'ala, waazimie kweli kweli kumwomba Mwenyezi Mungu. Ni hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari mjalada 11 kurasa 139, hadithi nambari 6338. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2678 mjaladi wa 4 ukurasa 2063, anasema Mtume Muhammad, idha daa ahadukum falyazim almas'ala, atakapoomba mmoja wenu aazimie kweli kweli, wala yaqulanna, na asiseme katika dua yake, Allahumma in shi'ta fa'atini, ewe Mwenyezi Mungu ukitaka nipe. Wewe ndio mwenye kutaka, ukitaka nipe, usisema hivyo. Hata mimi mwanadamu ukija kuniomba kitu ukisema bana shehe ukitaka nipe, basi tasema huyu mjeuri hajasema moja kwa moja nipe, si ndio? Basi nitataka sikupi. Kwa hiyo Mungu msimwambie hivyo, azimia kweli kweli akupe. Na ima adabu ya tano, tafuta zile nyakati za kupokelewa kwa dua. Na maliza khutba yangu kwa nyakati za kupokelewa kwa dua. Kumbe kuna nyakati maalum ukizitumia dua yako inapokelewa, na wengi wetu bahati mbaya hatufahamu hizo. Ya kwanza kabisa, addu'a fi jawfi al-layl, kuamka usiku wa manane na kumwomba Mwenyezi Mungu usiku wa manane.
Ya pili, adduau inda aladhani, adhana inaposomwa dua utakayoomba inakwenda bila ya kikwazo. Ya tatu, adduau baina aladhani waliqama, adhana itakaposomwa kile kipindi kilichobaki, dakika 10 iliyobaki inayosubiri baina ya adhana na kuqimu, ukiomba. Adduau fi sujud, dua katika sijda. Na imethibiti kwa Mtume akisema mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake pindi anapokuwa amesujudu. Kithirisheni sana kuomba dua katika sujudu. Ya tano, adduau fi saati aljum'a, siku ya Ijumaa kuna saa maalum atakayoomba Mwenyezi Mungu anapokea dua yake. Wanawachuoni wakaikhtilafiana katika hilo. Wako waliosema khatibu anapopanda mimbarini tu mpaka anamaliza, saa yenyewe iko hapa katikati, omba mara kwa mara. Wako waliosema ni saa 10 jioni kabla jua ya Ijumaa kuzama. Kwa hiyo kuna khilafu baina wanawachuoni katika hilo, lakini ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe saa hiyo iliyopo ndani ya Ijumaa ili dua yetu iwe yenye kupokelewa. Moja katika taimu nzuri za kupokelewa kwa dua, inda nuzuli lmatar, mvua inaposhuka. Nyingine, inda siyahi dik, jogoo anapowika. Mtume anasema mtakaposikia jogoo anawika, mwombeni Mwenyezi Mungu kutokana na fadhila yake, kwani hakika jogoo huyu amemwona malaika. Baadhi ya wanawachuoni wakasema malaika yule katumwa maalum kuja kutangaza nani mwenye matatizo, milango imefunguliwa. Jogoo anawastua Waislamu kwa njia ya kuwika. Na moja katika nyakati ya kukubalika kwa dua, adduau fi yaumi Arafa, dua katika siku ya Arafa. Adduau fi lailatul qadri, dua katika lailatul qadri, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuipate insha Allah. Na mwisho kabisa ndugu Muislam, adduau inda qadai hajati almuslim, anapokujia Muislam ana matatizo, analia, dunia imemkwepa, hamu na ghamu imemkaa kichwani, anakwambia ndugu Muislam, nimekwama, nifariji, nitatulia. Allah atakutatulia, na wallahi ukamtatulia. Akiondoka na wewe nyanyua mikono mbinguni usema ya Rab, huyu ni mja wako, nimemtatulia mimi, bila shaka kafurahi sana kwa zawadi niliyompa, basi na mimi mja wako nataka hiki na hiki na hiki. Tumia chansi, usisahau. Baadhi ya ndugu zetu Mwenyezi Mungu awahidi, wanafanya mambo ya kheri, lakini wanasahau kutumia kheri ile. Kila anapofanya kheri umemtatulia mtu. Wallahi watu wengine wana matatizo mpaka ukimtatulia unahisi anavyobabaika, anatamani hata kukubusu, hakuamini kama matatizo katatuliwa. Basi tumia pale, ya Rab, mzigo mkubwa alionao mimi nimemtatulia kwa uwezo wako na kwa roho yangu iliyo nzuri na kwa imani yangu, na mimi Mwenyezi Mungu naomba hiki na hiki. Na ninamaliza ndugu Muislamu, nakwambia ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allahu alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu idha bulita fathaq billahi إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.